A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi al-akhyar alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa bado tunaendelea na kipindi chetu au maudhui yetu ya kutarjum dua al-iftitah, dua ambayo imepokelewa kutoka kwa al-Imam al-Mahdi alayhi salam. Leo tutakuwa katika kipengele cha mwisho kabisa ndani ya dua hii ambacho kinazungumzia kuhusu au maudhui yake ni kuhusu kuiamini siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, siku ya mwisho katika dini zote ambazo zinamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au zinaamini vitu vitatu, zinaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio muumba na zinaamini kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuumba amewatuma manabii mbalimbali na mitume ili waje kufikisha sera au madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba wanadamu, wakiamini vitu hivi viwili kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ameumba dunia na anawataka wanadamu wafanye jambo fulani, na wakawaamini mitume ambao amewatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni kuamini siku ya mwisho, ili yale aliyowatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wake yaweze kuwa na natija au na mwisho ambao ni kuweza kuhesabiwa watu au kuweza kuchambuliwa ni watu gani ambao walifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mitume wake na ni watu gani ambao hawakufuata maamrisho haya. Hivyo siku hii au kuamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, ni moja katika dini zote ambazo zinamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni imani ambayo wanakubaliana au zinakubaliana dini zote ambazo zinamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini mitume aliyowatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala hili Al-Imamu alayhi salatu wasalam anaashiria ni vipi unatakiwa kujiandaa wewe mwanadamu ili kuweza kupambana au ili kuweza kufaulu katika siku hii. Na kujiandaa kwako, ndugu yangu Muislamu, unatakiwa uwe umetanguliza mambo mema, na hayo unayotaka kuyatanguliza moja yapo ni kufanya dua. Katika kipande hiki anasema Alimamu alayhi salatu wasalam, ewe Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako tuingize katika watu wa neema. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako tuingize katika watu wema, na miongoni mwa wale uliowapandisha daraja. Utunyweshe katika kikombe cha maji ya salsabili na kutuozesha hurul ain. Utuwekee watumishi wang'aao kama lulu, na matunda ya peponi na nyama za ndege utulishe, na kutuvisha mavazi ya sundus na hariri na istabrak, na kutuwafikisha usiku wa Lailatul Qadr, na kufanya hija katika nyumba yako tukufu, Na kufa katika njia yako. Dua na maombi mema kutujibia na kuturehemu pale unapowakusanya wale wa mwanzo na wale wa mwisho. Haya ndiyo anayotaka kukusudia Al-Imamu alayhi salatu wassalam, kwamba lazima ufanye maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupa malipo yaliyo mema, asikupe malipo ambayo kama malipo hayo utayapata, ndugu yangu Muislamu, basi utakuwa umepata hasara iliyo kubwa sana, ambayo sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kuikadiria hasara hii, hata kama atasoma hesabu ya aina gani hawezi kuikadiria hasara hii, kwa sababu hasara anayoipata mwanadamu baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama hakutubu na wala hakupata msamaha, ni hasara iliyokubwa. Anaendelea Imamu alayhi salatu wassalam akasema, na moto utuepushie, Jahannam usitutie, wala katika adhabu yako, wala kutulisha katika miti ya motoni. Usituweke pamoja na mashetani na kuunguza nyuso zetu, na kutuvisha mavazi ya motoni. Tuepushe na kila baya kwa utukufu wako. Hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Haya, kipengele hiki anakielezea Imamu alayhi salatu wassalam kwamba dua zako pia baada ya kuwa umeomba wewe ulipwe mambo mema, ulipwe daraja zilizo nzuri, ulipwe neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia unatakiwa uombe kuepushwa au akuepushe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila aina ya adhabu ambayo itakuwepo katika siku ya mwisho. Katika kipindi hiki, ndugu zangu Waislamu, au kipande hiki cha mwisho katika dua al-iftitah, tunajifunza mambo mengi sana, kwamba kwanza, mwanadamu vyovyote atakavyokuwa anafanya mema, hana yani bado hajakuwa anastahiki yale malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe pamoja na kufanya kwako mema, bado hujastahiki neema za Mwenyezi Mungu au malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi ile unayoifanya. Vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunemesha neema mbalimbali katika dunia hii, kama tulivyotanguliza katika mihadhara yetu ya hapo awali. Amekupa fadhila nyingi sana. Hivyo vyovyote utakavyokuwa unafanya bado hujaweza kuzilipa zile fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupatia hapa duniani. Bado hujaweza kulipa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule tu kukuumba. Bado hujaweza kuzilipa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa uhai siku hadi siku, kwa kuponya, kwa kukuepushia majanga au matatizo mbalimbali hapa duniani. Hivyo kwa sababu hii mwanadamu anatakiwa kufanya mema, lakini ajue kwamba mema anayoyafanya bado si kwamba hajastahiki, bado hajawa na ile istihqaq ya kuweza kupata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku ya mwisho. Hivyo pamoja na kufanya mema, ndugu yangu Muislamu, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe mema kwa yale mema uliyoyafanya kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye rehema, ndiye mwenye mtukufu, ndiye mwenye msamaha. Hivyo wewe kuingia peponi au kupata malipo yaliyo mazuri siku ya mwisho ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwa amali zako. Amali zako zinakufanya wewe Uweze kuwa karibu na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itakayokufanya wewe kuweza kupata malipo mazuri. Si amali yako ambayo unaifanya kwamba ndiyo itakusababishia wewe moja kwa moja kuingia katika au kupata malipo yaliyo mema mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, bali mema unayoyafanya, ibada unazozifanya, funga unazozifunga, zaka unazotoa, kila kitu unachokifanya chema, hiki kinakusababishia wewe kuwa karibu na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakufanya uweze kuingia au kupata malipo ambayo amekuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia rehema hii au mema haya unayoyafanya yanakufanya wewe uwe mbali na zile adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuepusha na zile adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo funzo ambalo tunajifunza katika kipande hiki cha dua al-Iftitah ambacho ni kipande cha mwisho. Pia tuna funzo lingine ambalo tunajifunza, naweza nikasema katika dua yote al-Iftitah. Dua al-Iftitah imekusanya misingi ya dini ya Kiislamu ambayo ni misingi mitano. Msingi wa kwanza wa dini ni at-tauhidi, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa pili ni al-adil. Msingi wa tatu an-nubuwa. Msingi wa nne al-imama. Msingi wa tano al-qiyama. Katika kipande chetu cha kwanza kabisa ndani ya silsila yetu hii ya dua al-Iftitah, kutarjum dua al-Iftitah, tulizungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani tulizungumzia kuhusu kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ikawa ni jambo ambalo tumelizungumzia ndani ya silsila zetu. Tukazungumzia pia aina ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu na kwa uadilifu wake akakipa kila kiumbe haki yake, kwa sababu amewaumba wanadamu, amewaumba wanyama, ameumba mimea, ameumba samaki, kila kitu, na kila kitu amekipa haki yake, hajakipunguzia hata siku moja. Hivyo hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, ambao na sifa hii ya uadilifu ni msingi wa pili baada ya tauhidi. Msingi wa tatu ambao ni nubuwa, tumezungumzia kuhusu kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kuamini mitume ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kuiokoa jamii kutokana na ujinga na zile amali ambazo hazifai wanadamu kuamiliana nazo. Hii ni moja katika ile msingi ya dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya. Msingi wa tatu, msingi wa nne ni al-imama. Tumezungumzia pia kuhusu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au baada ya kila mtume anayemtuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mawasii au maimamu ambao wanakuja kwa ajili ya kushika nyazifa zile ambazo walikuwa wakishika mitume au ambao alikuwa ameshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na imani hii inatakiwa awe nayo Muislamu kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewafanya makhalifa baada yake. Na msingi wa tano ambao ni wa mwisho ni kuiamini siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama, siku ambayo atalipwa kila aliyefanya jema, au atalipwa jema kila aliyefanya jema, na atalipwa ovu kwa yule aliyefanya maovu.
Haya au hizi ndizo baadhi ya mambo au ndiyo baadhi ya mambo ambayo tunajifunza ndani ya dua al-iftitahi kwa ujumla. Lakini katika swala hili la mwezi wa au ndani ya dua al-iftitahi tunajifunza funzo lingine ambalo ni muhimu sana, kwamba ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka siku hii kama kitu rasmi ambacho lao kama wanadamu hawaamini yale anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mitume wake, lakini zipo dalili ambazo zinawafanya lazima wafikirie wao, kwa nini baba yangu amekufa? Kwa nini ndugu yangu amekufa? Kwa nini mama yangu kafa? Kwa nini? Kwa nini? Na hawa wanapofariki, je, mambo yanaisha hivi hivi? Lazima watu wafikirie kwamba ni vipi wajiandae na maisha ya baada ya haya maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri tukifikia hapa tutakuwa hatuna zaidi. Kwa mukhtasar, haya ndiyo tulikuwa tunataka kuyazungumza. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.